Sasa Mwamu,
Ndio.
nimekuta usiku huu kwa sababu moja. Na nataka tuwekane sawa kama wanaume. Unajua hapa katikati imetokea migogoro kati ya wewe na mdogo wangu mimi bibie. Alikuja nyumbani akasema umemwacha eti tu kwa sababu ya chupa ya chai. Yaani sababu ambayo haina msingi wa maana. Nikasema sio kweli. Nikamaliza shughuli zangu, nikaa bize, nilipomaliza leo asubuhi nadhani umemuona.
Okay.
Sasa lengo la kumleta kwako, sitaki akae nyumbani kwetu kwa sababu yule bado ni mke wa mtu. Na nilichogundua hujampa talaka. Ni migogoro tu yeye, ni makosa madogo madogo ambayo hayana msingi wowote. Sasa Mwamu, kaa vizuri na mkeo. Na ikitokea shida nitafute kama Mwamu, bwana Mwamu kuna tatizo. Mwamu kuna shida. Nikasema hapana, hii issue sio ya kukazia.
Kweli.
Nikae na Mwamu, tukae tuzungumze, tuyamalize. Nadhani nimeeleweka Mwamu.
Bwana Bwashemeje, mimi nimekuelewa kabisa na nikuahidi tu kwamba haitokuja kujirudia tena na wala hautokuja kusikia migogoro ya aina yoyote. Mimi nitatulia na mke wangu na hakutakuja kutokea tena hii migogoro hii haitokujirudia tena. Na kuahidi Bwashemeje, 100% na kuahidi haitokuja kujirudia tena.
Sasa Mwamu, sasa huo ndo wanaume. Yaani huo ndo wanaume. Yaani unajua Mwamu, mwanaume hataki kuacha mkewe. Mwanamke hapigwi.
Kweli kabisa.
Yaani inapotokea tatizo, mtafute mwanaume mwenzio, bwana mwanangu kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo ukiishi vizuri na mke wako, mdogo wangu mimi, bibie, umeua.
Ndio.
Jamani, nyama ndo kama hii unavyoiona. No, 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 no. Nzuri, nimechemsha mwenyewe. Nyama ya kula ya kwenda. Yaani hapa nataka wenzangu, yani mule mjisomole. Yaani nyama yenyewe ndo hii. Nyama futa futa. Kwa hiyo sasa tusiwaze wala nini. Hapa tule nyama, tuenjoy mpaka meno yaume. Au mnasemaje bwana?
Mkuu, nina jambo.
Jambo?
Ndio mkuu. Hii nyama tunataka rafiki yake ndo aanze kuila. Kucha na kidole. Huyo mtu anajijua. Shabiru, tunataka uanze kuila hiyo nyama.
Shabiru, naomba ufunue uchukue nyama ule. Unakiuka masharti ya mkuu.
Sasa mkuu, mimi patu kumla rafiki yangu Carlos. Rafiki yangu wa kitambo mkuu, mimi siwezi bwana kumla Carlos. Mimi kama nataka kunifanya chochote mnifanye. Mimi bwana mshindi. Ah, small touch bwana. Ah.
Shabiru, na kuhesabia mwisho tatu. Shabiru, chukua nyama ule.
Ah, bwana mkuu bwana, mimi sio 32 bwana, mimi 45. Chekeli mao. Mimi bwana wako utani.
Shabiru, chukua nyama ule. Piga magoti chini. Sasa zamu yako na wewe ya kwenda kuzimu inawadia. Utaenda kuzimu alipokuwa mwenzio. Usitakula nyama.
Najua mnanitafuta.
Na sio kukutafuta tena, tuna hamu na wewe. Hey, makubwa hivi. Unadhani siku ile ulivyobadilika kwa nyoka watu bado tunakuogopa? Hatukuogopi bibi, sijui umenielewa? Wewe ni mmoja, sisi ni wawili, sijui umenielewa? Alafu hizo nguvu zako zikasome, sisi tuna nguvu zaidi ya wewe, sijui umenielewa?
Sasa leo tumekufuata tukupe cha bukujelo. Maana siku ile tulikimbia tu lakini bado hatukuogopi. Si umenielewa? Afu ni mtoto mdogo tu, si mkubwa.
Alafu kinajitia kina nguvu, kumbe kinye kitoto chenye kidogo dogo, nguvu zote zenyewe zina afadhali.
Unaona? Hey! Asituchanganye sisi akili. Sijui umenielewa? Sasa ninavyokuomba mimi unywe maji na kwa maagizo yako. Sijui umenielewa? Wewe si unamwagiza, unywe maji kabisa, ule chakula kabisa. Maana leo ndo siku yako ya mwisho kukaa katika hii dunia. Sijui umenielewa? Yaani ndivyo vinywele vyake. Ha! Bana wewe tunachelewa. Tumpe chake cha bukujelo. Mwangalie huyu. Tunampa lake hata kutikisika atikisiki. Sasa subiri. Sisi yaani sisi tumeisomea hiyo, si umeelewa? Tunakupa lengine. Hilo lengine hilo. Ha, umezena maji, sijui umenielewa? Hey, kuna mtu anaisha katika dunia. Ha, tumpe lake lengine.
Najua unanitafuta.
Nashukuru sana umejua kama nakutafuta. Sasa nisikilize kwa makini. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Na kwa nini kila unachoniambia kinakuja kutokea? Hebu niambie, kwa nini unapenda kunifuatilia?
Naweza nikakusaidia matatizo yako yote yakaisha. Chagua nikusaidie au nisikusaidie. Ila mimi naweza nikakusaidia muda wote, hata saizi.
Hivyo unaweza kunisaidia mimi kwa akili zako wewe? Mtoto kama utanisaidia mimi wewe? Hebu nielewe. Juzi nimeenda kuoga, nimekutana na wewe. Umeniongea upuzi upuzi wako. Nimeingia msalani majango mpotea, hata sielewi mpotea potea vipi. Alafu sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza. Kila unachoniambia lazima linitokee tatizo au lazima litokee kweli na unachoniambia. Ninachoamini huwezi kunisaidia. Ila kama unataka nikuamini, unaweza kunisaidia. Nisaidie. Ukishindwa kunisaidia, I say, nitakachokufanya.
Shika hii dawa.
Dawa? We mtoto, we mtoto wewe.
Hii utaoga wewe pamoja na dada yako. Na hii dawa kamtilie kaka yako. Kikombe chenye maji, tia hii dawa. Kisha umwagie. Shika.
Wewe nyambichwa wewe mtoto wewe. Na kwenda kuzitumia hizi dawa. Zikishindwa kunisaidia.
Sielewi yani mkuu, hatari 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 mkuu, Mungu wangu.
Wewe una shida gani wewe?
Kwanza nimechoka. Alafu pili mkuu, Hamimu amewaka moto huko nyumbani ya kushikiki.
Wewe mwana, au umekosea dawa kuweka wewe?
Nikosea wapi mkuu? Alafu licha ya hivyo, wakati natoka kule kuja kukupa hizi taarifa, nafika njiani namkuta Nudia pamoja na Balikisi wamelala njiani. Sijui shida nini mkuu.
Wamelala chini?
Ah, mimi hata sijui shida nini. Mkuu, mkuu angalia huko.
Una nini wewe?
Mkuu.
Sasa wewe huyu ndo unaogopa huyu? Sasa wewe huyu simbilisi mmoja ndo anayekusumbua wewe. Yaani hivi wewe ndo akusumbua jamii wewe? Eh? Wewe ndo unayesumbua jamii na kuuliza. Yaani watu tunakaa hatuna amani kisa wewe. Wewe nani?
Leo ni furaha kwa wanakijiji. Wa uchawi wenu leo ndio siku ya mwisho. Hamtowanga wala kuwasumbua watu na nitawatoa wa uchawi wenu.
Pole sana mdogo wangu. Pole sana. Hii ngoma unayoicheza sio yako. Ingia kichwa uumie.
Pole. Pole jipe wewe kama bado sijakupa dozi. Manake dozi nitakugea sio kila siku unayokunywaga.
Hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo.
Sawa, kwenye kanga yapo. Sasa ngoja niwape dozi yenyewe ambayo kwenye kanga haipo. Na hiyo dozi hiyo hamtokuja kuanga tena, na wanakijiji wataishi kwa amani. Si mlisi wadogo nyie.